Mambo vipi mtazamaji wangu wa nguvu kabisa, karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya DarLiveTrends. Na hapa bwana ni sehemu pekee ambayo utaweza kupata update ambazo haujawahi kuzipata sehemu yoyote ile. E bwana we, usiambiwe uzuri wa kitu bwana utaweza kuona pale ambapo kitu kile pale kitaweza kutoweka katika macho yako, ama kitaweza kutoweka, kikiweza kutoweka katika mazingira yako, ndipo ambapo utaamini umuhimu wa kitu na kitu ambacho sio muhimu. E bwana, siku zote huyo ndio usemi, ama hivyo ndivyo inavyokuwaga. Unaweza ukawa na mtu akawa na kufanyia mambo makubwa sana pindi ambapo ukawa unaishi naye, lakini at the end of the day ukaona kama vile hauoni mchango wake wala hauoni thamani yake, lakini tu thamani yake itaweza kuja tu pale ambapo wewe itafikia hatua ambayo mtu yule pale akiweza kutoweka katika mazingira yale, ndipo ambapo utakapoona kumbe mtu yule pale bwana alikuwa ni mtu wa maana sana. Hayo yote nimeongea ni kwa sababu tu ya yule mrembo kutoka kipande cha Kenya, Tanasha Donna Oketch, pindi ambapo alipokuwa katika mazingira ya Diamond Platnumz, nikizungumzia Simba na familia nzima ya Diamond Platnumz, nikizungumzia mama Diamond Platnumz, Esma na wengine wengi kabisa, kwa sababu tulikuwa tunajua kabisa Tanasha Donna Oketch alikuwa anakaa katika mazingira ya yeye na mama Diamond, lakini pia Esma akiwa kama mwanafamilia, kwa hiyo muda wote akiwa yupo pale anytime. Basi bwana, baada ya Tanasha Donna Oketch kuishi na mama Diamond vizuri, kuishi na familia ya Diamond vizuri, lakini at the end of the day alionekana yeye hana thamani na wakamdhihaki kinoma noma, na mpaka ikafikia hatua sasa Tanasha Donna Oketch akasema, bana, yasiwe mambo mengi sana, kwa sababu si kwetu Kenya sijafukuzwa wala hapa sijaja kuwa kama mtumwa katika maisha ya Diamond Platnumz. Basi aliona maisha ya pale yamemshinda na akaamua kubeba, kujigalagua, kuondoka zake kwenda zake kwao, kwa sababu kwao angekuwa na maisha ya furaha, maisha ya maana, maisha ambayo asingeweza kupata bughudhi. Basi akaamua kabisa yasiwe mengi, wacha tu mimi nijiongeze, niende zangu kule ambako mimi nitaenda kufanya maisha yangu. Basi bwana Tanasha Donna Oketch aliweza kuondoka katika maisha yale pale ya Diamond Platnumz na kuweza kumove on katika maisha mengine yale pale. Lakini bwana, kitu ambacho kiliweza kutokea, watu wengi waliamini kabisa Tanasha Donna pindi tu atakapotoka katika maisha yale pale ya Diamond Platnumz, tusingeweza kumuona tena Tanasha Donna Oketch katika tasnia ya music, kwa sababu watu wengi waliamini kabisa Tanasha Donna Oketch ndipo ambapo anaenda kudidimia, kwa sababu hakuna support tena ya WCB wala hakuna hela tena zile ambazo zilikuwa zinahakikishiwa kwamba yeye kama yeye angesaidiwa na hela za WCB. Kumbe bwana, katika dunia hakunaga mtu mjinga, kila mtu anafanya kitu chake na kwa vision zake na plani zake. Hivyo Tanasha Donna Oketch alikuwa na plani zake nzuri tu. Watu wengi ambao walikuwa hawajui kama Tanasha Donna Oketch alikuwa na plani zile ambazo tulikuja kuziona baadaye kwa sasa hivi, vitu ambavyo anaendelea kuvifanya. Hivyo Tanasha Donna Oketch aliweza kubezwa, aliweza kuambiwa maneno mengi sana na wanazengo wakiamini kwamba Tanasha Donna Oketch ni mtu ambaye amepoteza dira katika maisha yake. Kitendo cha kuondoka kwa Diamond Platnumz ni kitu kibaya sana ambacho asingeweza kuthubutu, lakini Tanasha Donna Oketch hajaweza kutia neno lolote, bali aliendelea kumove on na kuendelea na maisha yake. Lakini bwana, kutokana na kitu ambacho amekifanya Tanasha Donna Oketch na kutokana na maisha ambayo alikuwa anaishi na Diamond Platnumz na familia ya Diamond Platnumz, Mama Diamond Platnumz ameweza kufunguka na kusema kwamba watu wamsichukulie poa hata kidogo Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mwanamke ambaye anajielewa sana na ni mwanamke ambaye ni jembe sana. Unaambiwa Tanasha Donna Oketch alivyokuwa katika familia ya Diamond Platnumz, unaambiwa ni mwanamke ambaye ni hatari sana, kwa sababu yeye kama yeye moja kwa moja alikuwa akiwaza maisha na sio kuwaza ujinga ujinga, na ndio maana mpaka kesho Mama Diamond Platnumz amekuwa akimpigia saluti kubwa sana Tanasha Donna Oketch, kwa sababu ni mwanamke ambaye anajielewa, mwanamke ambaye anawaza vision kubwa sana, mwanamke ambaye anawaza siku ya kesho yake itakuwa vipi, na kitu hiko hapo kimeweza kuwafanya familia ya Mama Diamond Platnumz na Diamond Platnumz wawe kati ya watu ambao wamekuwa wakimu appreciate Tanasha Donna Oketch na kusema kwamba wao kama wao hawawezi kukubaliana Ama hawawezi wakasema kwamba eti Tanasha Donna Oketch alikuwa mwanamke ambaye hafai katika familia ya Diamond Platnumz. Lakini tu ikumbukwe kwamba hata vikombe vinavyokaa ambavyo havina miguu wala mikono, lakini unakuta vinagongana na vinalizana. Je, sembuse binadamu ambao wanaweza kumove? Hiko kitu lazima watu wengi waweze kuzingatia kwamba binadamu si malaika, kwamba wao hawawezi kukwaruzana wala hawawezi kubughudhiana, bali kitu kinachotokea tu pale watu waweze kuvumiliana na maisha yaweze kuendelea. Diamond Platnumz anaonekana ni kati ya watu ambao wamekuwa pia wakimpenda Tanasha Donna Oketch kutokana na vile alivyo, lakini si Diamond Platnumz tu, lakini hata familia nzima ya Diamond Platnumz inaonekana kumkubali sana Tanasha Donna Oketch kutokana na vile ambavyo yeye anavifanya, lakini kutokana na zile behavior ambazo yeye anazo. Kwa hiyo watu wengi wakiamini kabisa Tanasha Donna Oketch ni mtu sahihi katika mikono ya Diamond Platnumz, na watu wengi wakiamini kwamba Tanasha Donna Oketch kama Tanasha Donna Oketch ni mtu ambaye anatakiwa kuigwa na watu wengi sana, kwa sababu anafanya vitu ambavyo watu wengi hawajaweza kuvifanya wala hawajaweza kuthubutu kuvifanya. Kwa sababu ukishakuwa kama mpaka Tanasha Donna Oketch unakubaliwa katika familia ya Diamond Platnumz, ujue wewe si mtu wa kawaida wala si mtu wa kuchukuliwa poa kama watu wengine ambavyo wanavyochukuliwa poa, bali ni mtu ambaye unatakiwa kuheshimiwa na kugewa respect sana, kwa sababu kuishi na watu ambao kusema za ukweli, kwanza ni the different nations, ni utaifa tofauti kabisa. Pia mnakuwa na nchi tofauti. Kwa hiyo hiko kitu lazima uelewe kwamba ni kitu ambacho ni kigumu sana, na Tanasha Donna Oketch ameweza kuwa mada mpaka akaweza kuwa control familia ya Diamond Platnumz, na mpaka kesho ameweza kuondoka. Watu hawa wanaonekana wakiwa na masikitiko makubwa sana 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 kwa Tanasha Donna Oketch, hali ya kuwa watu wengi wamekuwa wakiamini kwamba Diamond Platnumz ana kila kitu, lakini pia mwanamke bora kwake ni kitu cha msingi ambacho watu wengi inabidi wazingatie na familia nzima inabidi izingatie. Na ndio maana watu wengi walimshauri sana Diamond Platnumz aweze kuwa na Tanasha Donna Oketch kwa sababu ni mwanamke ambaye alikuwa na kila sababu ya yeye kama yeye kuwa naye. Hivyo watu wengi wasingeweza kufika pale ama wasingeweza kuwa ya pale ambapo yeye Diamond Platnumz aliweza kumpata Tanasha Donna Oketch. Hivyo angetakiwa atunze sana ule upendo wa Tanasha Donna Oketch kwake, hivyo ingeweza kumsaidia yeye katika maisha yake, na pia ingeweza kumsaidia, angeweza kufika pale katika malengo yake kupitia Tanasha Donna Oketch, kwa sababu ni mwanamke ambaye anajiamini na mwanamke ambaye madhubuti. Mtazamaji wangu, usisahau kushusha komenti yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kutani on notification yako ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Mimi ni kushukuru, tutaonana tena next time.